Na kukoroga na swali lako ukakosa kulielewa vizuri, lakini sio hivyo. Ungeniambia na wewe pia, amani ya Bwana iwe na wewe pia, si ni hivyo? Msa jina ni gani vile nikumbushe?
Bena.
Bernard. Sawa, mimi naitwa Hassan. Umeniambia unataka kuona jina la Muhammad ndani ya Biblia, si ni kweli?
Naam. Kweli.
Yaani unashangaa kwa nini Qur'ani imemtaja Yesu kila mahali, Yesu, Yesu, Isa, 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 lakini Muhammad kwenye Biblia si ni kweli?
Ni kweli.
Utapata majibu, utapata
Majibu.
sasa hivi. Lakini kabla sijakupa majibu, ningependa nikuulize swali moja, Mr. Bernard. Somo la maths kwa English utalipata? Somo la maths utalipata limeandikwa kwenye kitabu cha English?
Somo la maths.
Ulipata limeandikwa katika kitabu cha English?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu gani lisiandikwe?
Because it deals with letters.
Eh, sawa sawa.
Numbers. Not
Mwalimu, haya, mpe huyo bwana. Anataka jina la Muhammad ndani ya Biblia. Mimi, mimi nitakutolea.
Kabisa. Naam.
Tena nitakutolea cash.
Kabisa.
Kwanza hebu nipigie Mwanzo 10:18.
Mwanzo Mwanzo 10:18, kitabu cha Mwanzo 10:18
Kitabu cha Mwanzo 10:18. Anataka jina la Muhammad.
inasema hivi: na Munabadi na Msemari na Muhammadi.
Inasemaje mwalimu? Ehe, ehe, na Muhammad. Hebu mwangalie, ameona hiyo?
Ameiona, ndio hii hapa.
Ndiyo ama sio? Mpe kipaza sauti, ndiyo ama sio?
Hii ni Muhammad.
Muhammad, eh? Vizuri sana, mrudishie. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri Mr. Bernard.
Kabisa.
Mwalimu, nenda Nyakati wa Pili.
Naam. Nyakati wa Pili,
Mpe 1:16.
Nyakati wa Pili 1:16,
Wa kwanza samani.
Wa kwanza.
Nyakati wa Kwanza 1:16.
Haya, sadakta.
Ataijua tu, atajua tu.
Atafahamu tu.
Bernard ni mtu mzuri sana.
Inasema na Mravadi na Msemari na Muhamadi.
Na Mwaravadi na Msemari na Muhamadi. Bado ni ile ile Bernard, bado ni ile ile.
Uko na version hii?
Kuna ya kizungu hapo, mpatie.
Kizungu kizunguke.
Si kizungu kinaenda vizuri, sawa sawa, mpelekee hiyo ya kizungu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kuna ya kizungu, kuna nyingine, kuna imprimatur, kuna ukitaka mimi nitakupa Biblia ninazo hapa. Nataka uridhike Mr. Bernard. Ili sisi Waislamu tukisema Yesu ni Muislamu, tunazo dalili 100 na zaidi kwa kujua kwamba Yesu ni Muislamu 100 kwa 100.
Kwa vitabu zote.
Vitabu vyote Biblia inajua Yesu ni Muislamu, Qur'ani inajua Yesu ni Muislamu. Na mtu kama ana swali aje akae pale pale. Muhammad utampata, mtolee Nyakati wa Kwanza 1:16 ama mtolee Mwanzo 10:18 pia weza mtolea zote hizo asome mwenyewe.
Alafu usome dibaji. Hey, anayo.
Not Muhammad.
You see? Umeona sasa? Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani?
Hata Yesu, jina Yesu.
Unajua kwa sababu gani?
Yesu kwa Kiingereza ni Jesus. Mbona asikuweke?
Hiyo imesema jina gani?
Ahmadite.
Ama Tais.
They're like the Sumerian.
Sisi Waislamu Yesu tunamwitaje? Na nyinyi na wewe Kiswahili, Kizungu, Kiebrania,
Yesu. Jesus. Jesus.
Jezi. Mshasikia kazi hiyo? Kwa hivyo jina ni hilo moja, lakini kila mmoja analita kivyake. Lakini sikupeleke huko mwalimu. Bernard, unataka kujua wewe. Mrudishe kipaza sauti mwalimu. Tumalize mchezo na mimi niende nikapate kidogo. Mwalimu,
Naam.
tusiende huko.
Kabisa.
Kwa sababu Bernard anasema hilo jina limeandikwa hapo si la Muhammad. Si kweli Bernard?
Eh.
Si ni kweli?
Ndio.
Na unataka kujua kwa nini haliko?
Yes.
Nipigie dibaji mwalimu wangu.
Dibaji.
Pigie dibaji hapo chini. Kwanza Bernard. Mpe Bernard hicho kipaza sauti. Mr. Bernard.
Yes.
Hawa walioandika hii Biblia, kwanza Biblia si unaiamini?
Naiamini.
100%.
Kabisa.
Kinachozungumzwa kwenye Biblia si unakikubali?
Kubali.
Walioandika Biblia waliongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kinazungumzwa kwenye Biblia, wale waliandika Biblia waliongozwa Roho Mtakatifu. Si ni kweli?
Naam.
Hamrudishie kipaza sauti mwalimu. Kuanzia dibaji hapo mpaka Ufunuo, hiyo iliandikwa na watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Hebu nipigie Ufunuo mwalimu, hapo kipengele cha mwisho kabisa cha tatu.
Kitabu cha Dibaji, yaani dibaji yenyewe inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Inasemaje? Inasemaje? Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Kazi gani?
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali ya nchi hii.
Matumizi mbalimbali yalitumika. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri ya kwamba
Kwa mfano, hapana budi kufikiria ya kwamba
jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova,
hilo jina la Mungu lenyewe, wenye waliandika hiyo Biblia wanasema ilikuwa hakuna budi kufikiriwa kuwa litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Wanafikiria hapo Biblia haijaandikwa, wanatengeneza dibaji, wanaelezana, wanaulizana, huyu Mungu tumwite jina gani vile? Tumwite Jehova, tumwite Bwana Mungu ama
Bwana Mungu.
sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Nataka tujue kama tuko pamoja, kama na mengine baadaye.
Tuko pamoja, lakini naweza kuambia kitu hapo.
Asante.
Huyu alikuwa anasema for those who are translating the Bible or anything, or the Quran or anything, they use different languages. That is why some words ukicompare huko na hapa hazifanani because of the transition changes.
Tumekuja pale pale. Tumekuja pale pale. Nimekutolea neno Muhammad wewe. Ukasema silo. Si ndivyo ulivyosema wewe?
Lakini si Muhammad.
Ngoja, ngoja. Nimekuletea neno hapo. Si umelikataa? Na lilikuwa liko ndani ya nini ya aya? Si ni kweli? Ukasema silo. Hivi unaniambia hao walitranslate Biblia. Si ni kweli unaniambia?
Ndio.
If they translated, where is the original Bible?
I don't know the reason.
You don't know?
Yeah.
You want to know where it is? You want to know? Nipe Makabayo ndugu yangu. Yaani tumalize. Ndio tumalizie sasa, nipe Makabayo wa kwanza 54. Tumalize kabisa. Nataka tumalize kabisa. Ndio hivyo nataka kujua hawa wanataka kujua the original book ambayo ilipewa Jesus ama Yesu, that was Injili. Unataka kujua where it is, na lau kama hii ingekuwepo basi jina la Muhammad ungelipata. Lakini because of this, that's why wale waliandika ile Biblia wakatuandikia dibaji kutuelezea kwamba kuna kitu fulani kilifanyika, kuna kamchezo mchezo hivi. Sikiza mambo hapo.
Haya, sadakta Makabayo wa kwanza 1:54 inasema siku ya 15 ya mwezi wa Kislevu mwaka wa 145 mfalme wa Antiokia alisimama lile chukizo haribifu juu ya madhabahu kuu ya sadaka za kuteketezwa hekaluni na vimadhabahu vya miungu vikajengwa katika miji yote ya Yuda.
Anasemaje Makabayo? Ndiyo. Ndiyo. Alisimama kufanyaje? Ehe. Ndiyo. Vimadhabahu vya miungu Endelea.
Wakawa wakifukizia ubani milangoni mwa kila nyumba na mitaani.
Ndiyo. Ndiyo.
Vitabu vyovyote.
Simama hapo kwanza. Mpe. Inasema nini?
Vitabu vyovyote.
Vitabu ni vyovyote ama ni vyote?
Vyovyote.
Mpe mwalimu.
Vyovyote.
Ehe, aendelee sasa.
Inasema vitabu vyovyote
Vitabu vyovyote vya sheria
vya sheria walivyoviona walivichanachana na kuzichoma moto.
walivyoviona Mpe.
Ana.
Unajua hiyo? Umeielewa vizuri? Vitabu vyovyote vya sheria walivyovipata walivichanachana wakavitia moto. Nataka nikuulize, Musa alikuwa kitabu gani?
Ten Commandments.
Ten Commandments. What are these called? Si sheria?
Sheria.
Itabakia kweli hiyo? Itabakia kama vikionekana vinakatokata, itabakia?
Bado ziko zile.
Bado ziko. Utanionyesha moja. Mpe. Utanionyesha injili moja, utanionyesha Torati moja tu ya Musa original.
Na hiyo Torati ukipata moja original ya Musa, jina la Muhammad utalipata ndani. Endelea mwalimu.
Niendelee na Makabayo.
Endelea Makabayo tumalize kabisa.
Haya, Makabayo inasema hivi.
Kwa sababu anasema kuna anasema vilibakia, tunataka tumuoneshe hapo mbele chini inasemaje. Endelea.
Inasema yoyote aliyeshikwa na kitabu cha agano
Yeyote aliyeshikwa na kitabu cha agano
au anaifuata sheria
au anaifuata sheria
aliuawa kwa amri ya mfalme.
aliuawa kwa amri ya mfalme. Mpe.
Anayo.
Wewe unayo wewe. Tumlete mfalme sasa afanye kazi yake.
Fine.
Sasa unaona? Ukiwa nayo akuletea mfalme. Mfalme anasema ukiwa na chochote cha sheria, kitabu chochote cha sheria, mfalme alikuwa ametoa oda kwamba ukipatikana hata na nyaraka ambayo ina sheria, agano, umeelewa? Ulikuwa unakamatwa na unachukuliwa hatua. Mpe amalize. That's why huwezi pata kitabu cha Torati cha Musa, huwezi pata kitabu cha Zaburi cha Daudi Zaburi, wala huwezi kupata kitabu cha Injili cha Bwana Yesu, kwa sababu vitabu vyote hivi vilifanyiwa uchakachulizi. Yaani vilifanyiwa nini? Tulisoma Makabayo kwamba vilikuwa vinachukuliwa, vinakatwakatwa, vinachomwa. Ukipatikana na kitabu kimoja cha sheria ama nyaraka, unachukuliwa hatua, mfalme anafanya kazi yake. Malizia mwalimu.
Inasema au anaifuata sheria
Ndio. Au hata kama unaifuata sheria Mr. Bernard,
alikuwa anauawa kwa amri ya mfalme.
umenielewa? Hampe sasa.
Anayo.
Umesikia kazi hiyo? Hata kama huna kitabu cha sheria, lakini unaifuata sheria, kama vile Torati ilivyosema kwamba mwanamke alipokuwa yuko kwenye miezi alikuwa haruhusiki kufanya kitu, yani watengwa mbali kabisa, si kweli?
Kweli.
Sasa ungelikuwa mpaka sasa hivyo ulikuwa unaifuata sheria, basi ulikuwa unafanyaje?
Naipata.
Unauawa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
That's why huwezi ukapata kitabu cha original cha Injili kama ilivyoandikwa na Yesu, wala huwezi kupata kitabu original cha Taurati kilichopewa Musa, wala huwezi kupata kitabu original cha Daudi ambacho ni Zaburi. Kwa sababu hiyo ndio maana tukaletewa Bible ambayo ni mkusanyiko wa vitabu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Ni mkusanyiko wa vitabu ambao mkusanyiko wa vitabu ndani utapata Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Luka, si ni ukweli?
Kweli.
Iwapi Injili iliyoandikwa na Yesu ili kuonyesha jina la Muhammad? Ukinipa Injili nakupa. Sasa kwa sababu hiyo na haya maswali, ngoja kidogo nikumalizie.
Very
Kwa sababu hiyo na haya maswali, walijua kwamba haya maswali yatakuja kuulizwa, si ni ukweli? Ndio maana walioandika Biblia wakatufunga mdomo, maswali kama haya tusiyaulize. Kwa sababu hiyo, endelea.
Inaendelea kusema mwezi hata mwezi watu hao waovu walitumia mabavu dhidi ya Waisraeli.
Mwezi hata mwezi, ehe, Wacha hiyo Makabayo sasa, ashaelewa.
Naam, na dibaji yenyewe.
Rudi kwa dibaji kule. Makabayo ashaelewa.
Ehe,
Alikuwa ananiambia yuko na kitabu cha Torati, hana wala hakuna. Na ukijaribu tu tunaleta mfalme afanye kazi yake.
anakupata,
Ukijaribu tu tunaleta mfalme.
anakupata kabisa.
Ah, mzuri Bernard anaelewa.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Hawa wenye kuandika hii Biblia sasa, badala ya kuwa Torati hakuna Torati, Injili na Zaburi, wakatuandikia Biblia.
Kwa
Sasa wanatuweka wazi kwamba kuna vitu mtaviona tofauti hapa. Basi mkiviona hivi vitu, hii kazi jamani haikuwa ndogo. Hii kazi haikuwa ndogo. Kama vile injinia amesimamisha nyumba kubwa, alafu unamwambia mbona hili dirisha liko hivi, anakwambia baba, hii kazi kwanza kuandika makunyia hii nyumba haikuwa kazi ndogo. Utamkubali, utamkubali, utamkubali kwa sababu ndiye aliandika hiyo nyumba, ndiye alijenga hiyo nyumba. Anakuambia hii kazi yenyewe kuandika hii Biblia haikuwa kazi ndogo. Endelea.
inasema kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba
jina la Bwana katika Agano la Kale
hilo jina la Bwana katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu
Simama, litakapopigwa hapo chapa,
litakapopigwa chapa katika Agano la Kale.
litakapopigwa chapa katika Agano la Kale. Simama. Umenisikia Mr. Bernard? Mpe kipaza sauti. Nikatoa mfano wa nyumba, sawa?
Ndio.
Nikasema nyumba imejengwa ghorofa 50, alafu mtu from Hii ghorofa iko hivi, wewe ndio engineer, unamwambia bro, hii kazi yenye nimefanya hapa si mchezo. Ilibidi kwanza nianze kufikiria hili dirisha niliweke huku liangalie huku, ama liangalie huku, ama liangalie huku. Huyu fundi akikwambia hivi, huyu engineer utamkubali, utamkataa?
Namkubali.
Kwa sababu ndio nani? Ni the engineer, si kweli?
Kweli.
Ampe malize sasa, utafikiri jina la Muhammad. Tutalipata hapo jina la Muhammad.
Inasema hiyo maendelezo ya majina
Inasemaje? Hiyo maendelezo ya majina kama Muhammad sasa na ya mahali, simama.
ya watu wote na ya mahali
Hayo majina yote ya mahali na ya
watu wote ilikuwa lazima
watu wote ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
yafikiriwe tena.
Mr. Bernard, hebu mpe.
Ala.
Umesikia Mr. Bernard? Haya majina ya hawa watu, majina ya sehemu, majina ya watu, ilikuwa hakuna budi mpaka yafikiriwe tena. Hivi nikuulize Mr. Bernard, wewe ungelikuwa hapo ukaona neno Uislamu ndani ya Biblia, ungekuwa Mkristo wewe? Ungeona neno Muhammadin ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Biblia, ungekuwa Mkristo wewe?
Ndio.
Ungekuwa Mkristo? Basi wewe kwa Muislamu sasa hivi, kwa sababu kama unamkubali Muhammad wewe ni mzuri. Wacha malizie, endelea.
Inaendelea na kusema yalifikiriwa tena na mengine kutengenezwa.
Inasemaje? Yalifikiriwa tena na mengine kutengenezwa. Wewe unataka Muhammad, walitengeneza lile wakaweka Muhammad bwana.
Wakaweka Muhammad.
Basi jina la Muhammad huwezi kulipata, walilitengeneza. Yalikuwa hakuna budi majina ya sehemu na majina ya watu yafikiriwe tena, kisha kutengenezwa upya. Miongoni mwa majina yaliyotengenezwa upya ni jina la nani?
Ya Muhammad.
Like kwa nini? Muhammadi. Malizia.
Inaendelea kusema jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana.
Ehe. Majina mangapi hayo? Majina ni mangapi?
Inasema jambo hili lilikuwa kubwa kabisa sana,
Jambo hili lilikuwa kubwa kabisa sana,
kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500,
kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500, Tena jina basi, sende kwa kidogo, simama.
tena jina la kitabu chenyewe.
Majina 3,500, mpe Bernard, mpe Bernard.
Ala.
Bernard, majina mangapi hayo yalifikiriwa na kutengenezwa?
3,500.
Muhammad atasalia? Hasalii. Lakini ingelikuwa ni Injili, Zaburi, Torati, Muhammad shwa mara moja, hata usingeniuliza, ungesoma ungeona. Lakini Biblia ishatuelezea majina yalichakachuliwa tena. Mpendelee. Na hata hilo jina la kitabu lenyewe hilo. Endelea.
Inasema tena jina la kitabu chenyewe
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa, ndugu yangu Bena, Kama kiitwe Yaani angalia hivi, si hiki kitu, hiki kitabu sijui tukiite.
lilifikiriwa kama kiitwe kama kiitwe
Kuna mtu anafikiria Maagano Mapya au Agano Jipya.
Maagano Mapya au Agano Jipya. Inaendelea na kusema Kisha kuna maneno mengi.
Inasemaje? Simama sasa.
Na
Bernard, umesikia?
Ndio, nimesikia.
Kwa hivyo hata hicho kitabu kuandikwa Agano Jipya ama Agano la Kale ni kitu ilifanya nini?
Fikiriwa.
Just thought of some peoples. Walikaa wakafikiria wakasema hiki kiandike Old Testament ama ukishaona. Kisha alafu mpendelee, inasemaje?
Inasema kisha kuna maneno mengi
Kisha kuna maneno mengi yanajulikana sana ambayo
yanayojulikana sana ambayo hutumika katika sehemu nyingi za nchi,
hutumika katika sehemu nyingi za nchi,
ambayo katika janibu nyingine
ambayo katika janibu nyingine
hutumiwa au kutamkwa vingine.
hutumiwa au kutamkwa vingine. Tosha. Hivi sasa hivi tukikuuliza wewe uniambie Saudi Arabia zamani ilikuwa ikiitwa nini, utaniambia?
La.
Kwa sababu gani? Biblia imesema majina yamefanya nini?
Imebadilishwa.
Yalibadilishwa. Kwa hivyo nafikiri Mr. Bernard, swali la kwanza nimekujibu ndugu yangu.
Ukimalizia sasa, tafadhali, kama venye tunajua Bible keeps on being translated na translatiwa, mbona sasa Muhammad, si Prophet Muhammad alishakuja, mbona wa indicate waseme Muhammad the right name?
Ndio.
Because wame translate, because you have a new version, so wangesema sasa Muhammad, kumbe the real name is Muhammad.
To the Bible.
You getting me? Yeah.
To the Bible.
Because they
Then I told you, as I told you first, then as I told you first, it is impossible for you to see the word Muhammad in the Bible.
revised edition. Yes. What?
Because hao watu wenyewe, they are not aware, they are not after Muhammad.
If
So this book, it is against the Islam.
And you believe in this book?
A good, very nice question. Mimi hiyo Biblia unaona hapo, nitakwambia maneno mangapi? Kuna maneno ya Mungu, sawa? Biblia ikisema neno la Mungu, Qur'ani imeniambia nitafute kwa Qur'ani kama neno la Mungu, nitakwambia neno la Mungu, sawa? Ndani kuna maneno ya manabii, umenielewa?
No.
Kama neno la nabii nitakwambia la nabii, si kama tuko pamoja? Na ikiwa si neno la nabii, ni maneno ya waandishi, nitakwambia neno la waandishi. So I will believe the Bible according to the Bible it is.
So you believe the word of the prophets, right?
I believe the word of the prophets, lakini pia sio ni maneno ya iwe ni maneno kama vile alivyosema Yesu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Si tuko pamoja?
Pamoja.
Hiyo ni maneno ya nani?
Ndiyo Mwenyezi Mungu.
Kutoka kwa nani? Ni maneno ya Yesu moja kwa moja, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu nyinyi wana wa Israeli. Si ni kweli?
Ndiyo.
Akaja hapa akasema na uzima wa milele ndio huu. Anaizungumza ni nani? Jesus Christ himself.
Yes. Yeah. Yes.
Unanielewa? So ikiwa amezungumza hivyo nitamkubali 100%. Lakini kuna maneno ambayo yakizungumzwa kwenye Biblia siwezi kuyakubali. You want me to give you one?
Yes.
Okay.
I'm okay.
Wakorintho. Nipo Wakorintho wa kwanza 25, sio? Kama sijakosea.
Wakorintho 1:25, Wakorintho wa kwanza. Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
1:25 inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu ana
Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Mpe Bernard. Are you with me, Mr. Bernard?
Yes.
Umesema Biblia unakubali. Hayo ni maneno ya Mungu ama ya nabii ama ni ya nani? Kwanza tujue hapo. Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu
Haya ni maneno ya Paulo.
ya Paulo. Kwa hivyo miongoni mnaona yakubali, mnayakataa. Unayakataa. Sasa unavyokataa wewe, same thing applies to me. I also sijakubali.
Kwanza tujue Paulo alikuwa anamaanisha nini before saying that.
No. Mr. Bernard.
That is why I told you kindly read in English. Go to the
There's another thing. Angalia Mr. Bernard. Tunazungumza kitu kidogo tu. Let us not create a question above another question. Another question. Sawa? We are talking about words. You have asked me about the Bible, is it? Ukaniambia, do you believe in the Bible, si ndio? Na nikakwambia Biblia ikizungumza mambo ya Mungu nitakubali. Ikizungumza mambo ya mtume nitakubali. Ikizungumza mambo ya mtu mwingine ambayo definitely atakuwa hayaendi nitaikataa. Na wewe nimekupa andiko moja umelikataa. Sasa kama wewe Biblia ya kwako ile andiko unalikataa, vipi mimi nilikubali? So wherever it is, kama Paulo alikuwa ni mbaya, Paulo alikuwa ni mzuri, but we are talking about the words yaliyozungumzwa kwenye Bible. Do you get me anyway? That's the words we are talking about. There are some words in the Bible that are not from God, nor from the prophets. Just mambo ya watu tu.
Then whose words is this?
Mpe 8:8 ndio ajue ni nini. Let I tell you something, my friend. Nenda kwa 8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8.
Ndio.
Haya, inasema hivi, acha nifike hapo.
Inasemaje? Inasemaje mwalimu? Fika mara moja haraka upesi iwezekanavyo.
Asiseme natumia kichwa yangu.
Ndiyo maana yake.
Inasema mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama,
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi mpe.
imeifanya kuwa uongo.
Umesikia kazi hiyo? Kalamu yenye uongo ya nini?
Ya waandishi
Imefanya Biblia kwa Torati kwa nini?
kuwa uongo.
Unajua kwa sababu gani? Ndio tukazungumza kule nyuma kwamba maneno ya waandishi ndiyo ambayo yaliharibu Biblia. Umeelewa? Na Musa hakupewa kumbukumbu la Taurati, alipewa nini? Torati, the Ten Commandments, si ndio?
Torati. Yes.
Lakini kwenye Biblia kuna Torati. Ni nini? Kumbukumbu, kumbukumbu la sheria.
La sheria.
Hebu niambie, what is the meaning of kumbukumbu? Kumbukumbu. Una kumbukumbu za Uhuru Kenyatta wewe?
Nicely. Nimekujibu bro. Asante. Jina la Muhammad katika Biblia limeandikwa, lakini wakalichakachua, wakalibadilisha. Baada ya kuandika Muhammad, wakaandika Muhammad. Tukaelezewa vizuri kabisa na dibaji wao walioandika, wakaeleza kabisa dibaji kwamba haya maneno yalichakachuliwa, majina mengine yaliondolewa, mengine yakafanyiwa upekuzi upekuzi, yakabadilishwa. Huyu anaitwa Bernard, anaitwa huyu ni Bernard au tumwite Bena, na ikabakia Bena na Bena. Unadhani mimi jina la Bernard nitampata? Siwezi mpata. Sawa. Kwa hivyo bro, jina la Muhammad kwenye Biblia limeandikwa kiujanja ujanja, ili watu wasijue kwamba Muhammad ni nani. Nimekujibu swali lako. Wacha swali la pili mwalimu aje alijibu. Swali la pili ilikuwa ni nini? Mr. Chama.